Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Wakiamua waigawane wao wenyewe, wakiamua wainywe pombe wao wenyewe, wakiamua wanunue ng'ombe wachinje wafanye sikukuu wao wenyewe, wakiamua wakaongeze madarasa wao wenyewe. Kabla ya Ijumaa, mkuu wa mkoa lisimamie hili, na ole wake awe ameigusagusa mtu hela ya watu. Tumezoea sisi wenye madaraka kuwa tunachukua fedha za wanyonge. Hawa watu wanataka maendeleo. Wewe mtu wa maji, mhandisi, umeshazipunguza wala hujaja kueleza kwamba zimetoka, zilikuwa milioni 7 zikaja milioni 6 zikaja milioni 5 milioni 4, unasema tena unazihamishia kwenda wapi? Na nimeomba watu wa PCB, wa PCB yuko hapa, wa TAKUKURU yuko hapa, njoo hapa, nataka ufuatilie hii hela. Kama kuna kitu chochote cha rushwa, wahusika wote wawajibike kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hela ya wananchi wanyonge mimi sitaki ionewe. Busondo oye! Ndugu zangu, si nimemaliza? Swala la umeme tutapeleka kwenye vijiji vyote. Swala la maji tutawatawanyia maeneo mengine, hata kile kijiji alichokisema mheshimiwa mwenyekiti huyu hapa. Masuala mengine tuendelee kuchapa kazi. Mungu wetu atatusaidia. Tuchape kazi, tulime mazao yanayostahili ukame kwa ajili ya maendeleo ya wanabusongo na wananzega kwa ujumla. Busongo oye! Lakini pia mshirikiane na viongozi. Unasemaje mzee? Hebu njoo hapo uzungumze hospitali. Haya, mpe mic azungumze mzee huyu. Haya. Taja jina lako, unasemaje mzee?
Mimi naitwa Ikunji Zuberi Suleiman, ni mkazi wa Busondo, lakini tumepewa hospitali iko hapa, tukaambiwa kwamba imekamilika 100%, lakini hivi sasa hakuna sehemu ya upasuaji, tuna maandishi tu, hakuna sehemu ya theater, kuna majumba tu. Wagonjwa kina mama wanapata shida mno kwenda kujifungua, wanaambiwa waende Ndala ama Nzega. Sasa nini maana hii Busondo hospitali kuwepo? Tunauliza hili swali kwa sababu
Ilijengwa kwa gharama ngapi?
Milioni ulizosema 500 kama sikosei. 400.
Inaonekana hapa kuna shida. Waziri wa TAMISEMI, eleza kuhusu hiyo hospitali.
Busondo oye! Nzega oye! Mheshimiwa Rais, kwanza tukushukuru kwa kazi kubwa uliyofanya katika mkoa huu wa Tabora kwa kujenga hospitali mpya na vituo vya afya. Mheshimiwa Rais, jambo hili la Busondo kwa sababu nimelipata hapa hivi sasa, ni matarajio yetu kwamba hali ilikuwa inaenda vizuri, lakini kwa sababu ndio nimepita hapa, sitaki kutoa majibu ya uongo yasiyokidhi mahitaji ya watu wa Busondo, kwa sababu hapa nina mkuu wangu wa wilaya na ambao muda wote yuko hapa. Naomba kwa ridhaa yako ni aweze kutupa takwimu halisi ya hapa Busondo, kwa sababu muda wote yuko saiti hapa katika mamlaka ya serikali.
Ati Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hii hospitali ililetewa hela ngapi? Mkurugenzi yuko hapa wa wilaya?
Yupo mheshimiwa.
Muite mkurugenzi wa wilaya, nataka nijue hapa hapa. Mkurugenzi wa wilaya hii aje hapa. Yuko wapi mkurugenzi wa wilaya? Mkurugenzi wa wilaya yuko wapi? Au wilaya hii sina mkurugenzi, niteue mwingine leo. Hayupo mkurugenzi wa wilaya. Mheshimiwa Bashe, hebu nieleze kuhusu hili.
Busondo safi. Mheshimiwa Rais, kituo cha afya cha Busondo kimefunguliwa hivi karibuni. Kina upungufu wa wahudumu na ile wanaoweza kufanya operation na activities za katika theater ya hapa. Kwa hiyo hili ni tatizo lipo kweli katika kituo hiki cha afya, na baada ya kufanya mgawanyo wa viongozi wa halmashauri ya wilaya kuhamia Ndala, Kuna tatizo la upungufu wa wahudumu wa afya kwa jumla katika wilaya yetu.
Hospitali yenyewe ilijengwa, ilikamilika
Kituo cha afya kimekamilika, lakini bado ni vile ambavyo tulitenga shilingi milioni 500.
kwa thamani gani? Hata mzee, ukiona thamani ni thamani kweli ya milioni 500.
Kwa sababu sisi si watu wa kusema tunaweza kujua, ila watu walivyotuambia kwamba imekamilika 100%. Sasa 100% tunajua ni kila kitu kinafanya kazi,
Kuna majengo mangapi pale?
mengi tu mazuri, tena mazuri sana sana sana, na wahudumu wanajitahidi sana.
Majengo ni mazuri sana. Basi umefanya vizuri. Kwa hiyo tatizo ni madaktari na manesi na theater na x-ray na kadhalika,
Madaktari hivyo ndio tunavihitaji wapate hivyo huduma.
pamoja na madawa, si ndio?
Madawa.
Haya, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, kashughulikie hili.
Mheshimiwa Rais, tumelipokea.
Hatuwezi tukaweka hapa milioni 500 halafu hakuna madawa, hakuna manesi, hakuna madaktari, hakuna vifaa vya operation. Nataka hivyo vyote vikaanze kufanya kazi. Kawasiliane na waziri wa afya tulishughulikie hili. Nilifikiri majengo hayapo, kumbe majengo yapo. Tatizo ni vifaa vya kufanizia kazi. Ili naomba ndugu zangu wana Busongo mniachie, nitalifuatilia mimi mwenyewe. Busongo oye! Busongo safi! Nakushukuru sana mzee kwa kuzungumza ukweli. Ninapenda ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Lakini niwaombe viongozi wa mkoa huu na wa wilaya mshughulikie hizi kero. Tumewachagua kwa ajili ya kuja kushughulikia kero za wananchi. Inawezekana hili swala halijafika kule, na mbunge wa hapa alitakiwa awe ameshalifikisha hili kwenye wizara inayohusika. Mbunge wa hapa ni nani? Ni wewe nani? Bashe? Ni Kigwang'ala? Mlishamueleza hapa, ameshafika hapa? Hajagi. Lakini nashukuru mlimchagua kwa sababu ni wa CCM na anafanya kazi vizuri. Ndugu zangu wana Busongo, ninawashukuru sana, asanteni sana. Hizi milioni 7 zitarudi ndani ya wiki moja. Hili swala la hospitali kupata madaktari ninakwenda kulishughulikia. Najua kuna daktari wa mkoa, kuna daktari wa mkoa hapa, njoo hapa, eleza mikakati ya kuleta watumishi hapa. Lini utawaleta ukiwatoa kwenye hospitali zingine?
Asante mheshimiwa.
Wewe ndio daktari wa mkoa, taja jina lako.
Kwa jina naitwa Joseph Kasiga, ni katibu wa afya mkoa, anamwakilisha daktari wa mkoa. Asante Mheshimiwa Rais. Tunao watumishi ambao tutaangalia kutoka hata kwenye vituo vingine, vile vituo ambavyo pengine vina watumishi.
Wewe nijibu swali, ndani ya muda gani utakuwa umeshaleta watumishi hapa?
Mheshimiwa Rais, ndani ya wiki moja tunashughulikia, tutaleta.
Ndani ya wiki moja, Joseph, si ndio? Wewe si Joseph?
Ndio
Mbona unalisahau jina lako? Si umesema Joseph?
jina langu Mheshimiwa Rais.
Haya, ndani ya wiki moja utakuwa umeleta watumishi hapa, si ndio?
Tutaleta watumishi ambao
Alafu mshirikiane na MSD kuanza kuleta madawa kwa ajili ya wagonjwa hapa. Tulipanga bajeti, tuliipandisha kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270 kwa mwaka. Tunataka ilete impact, iwe reflected kwenye vituo vyetu vya afya tunavyojenga. Basi ndugu zangu wa Busongo, nimewashukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.